Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta mkutano zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na mwanadada Zuchu. Team Zari bana, naona sasa hivi nguvu zao kubwa zimehamia kwa Zuchu, wanamshambulia kwelikweli kwa maneno, kwa vitendo, lakini pia kwa kejeli za kuona. Sasa hivi naona wamehamia kwa Zuchu na Hamisa kidogo kama vile wamempumzisha. Kwa sababu gani? Unaambiwa Zuchu sasa hivi kashaachwa rasmi, yani kashaachwa na Diamond, na wanasema kwamba tulikuonya mapema sana lakini hukutaka kusikia. Na hapa nakwambia kwamba Zuchu ni kama vile sasa hivi kama vile kachanganyikiwa. Yani Zuchu sasa hivi ukimwangalia kuna hizi picha ambazo aliposti Zuchu kwenye page yake ya Instagram, akiwa amejiachia mara kitovu kiko wazi. Sasa Team Zari wanaamini kwamba ni kuvurugwa kwa sababu kaachwa, yani kavurugwa. Unajua ukishaachwa na mwanaume ambaye ulikuwa unampenda, yani unaona kabisa, huwa unaona kabisa kwamba mbona wanaume wote, yani sioni mwanaume tena kuja kunipoza, yani sioni mwanaume yeyote ambaye atakuja tena kuchukua nafasi ya yule mwanaume ambaye nilikuwa nampenda. Hata mwanamke tu kama ulikuwa unampenda sana, ikatokea yule mwanamke akakuacha, basi unakuwa unahisi wanawake wote ni kama wale wale. Unaweza kusema sasa yule mwanamke ambaye nilikuwa naye ndio nilikuwa nampenda sana, hivi kuna mwanamke yeyote ambaye atajitokeza aje kuwa na upendo kama yule mwanamke ambavyo alikuwa ananipenda? Kwa hiyo maana yake ni kitu ambacho kinakuwa kinakusumbua sana. Kwa hiyo Zuchu anaamini kwamba naye pia anapitia situation kama hiyo hiyo, kwamba sasa hivi Zuchu hana raha tena, hana furaha kabisa, kwa sababu mwanaume ambaye alikuwa akijivunia naye, mwanaume ambaye alikuwa anamfanya awe na furaha, wanadai Team Zari tayari Diamond kashambwaga Zuchu. Kwa hiyo manake Zuchu hana raha hata kidogo. Wanasema kwamba anakuelekea Zuchu ni kwenda kuchanganyikiwa kabisa kwa sababu ya mapenzi ya Diamond Platnumz. Diamond sasa hivi yuko busy na maisha yake mengine, lakini Zuchu anaumia kweli kweli, anatamani nafasi ijirudie tena, lakini ndio hivyo, mambo yameshakwenda ndivyo sivyo. Team Zari anaweza kuposti picha ya Zuchu akiweka tumbo wazi, kitovu wazi, lakini pia naona shanga hapa. Mambo ni mengi kweli kweli. Zuchu ameshaamua kujiachia. Wakaja kusema kwamba mapenzi haya unaweza kuwa chizi, mapenzi haya unaweza kuwa chizi. Tulikwambia lakini ukawa unatuchamba kwa kutumia nyimbo zako. Tulikwambia Zuchu tulia, achana na mwanaume, lakini wewe ukawa unatuchamba kupitia nyimbo zako. Kwa hiyo sasa hivi kimeshakukuta kitu, lazima utajuta maisha yako yote. Kwamba walimwambia Zuchu, huyu mwanaume kuwa naye makini sana. Huyu mwanaume sio wa kujivunia. Huyu mwanaume leo na kesho hutokuwepo naye. Lakini Zuchu akawa anawachamba kupitia nyimbo zake, akawa anaimba nyimbo akiwachamba kwelikweli, na wao wakabidi wamwache. Sasa hivi wanamwona sasa Zuchu anakuelekea ni kwenda kuchanganyikiwa, mapenzi yamemwendea ndivyo sivyo. Sasa mwambieni, mwambieni, jimbo lake lishachukuliwa. Alikuwa anawachamba kina Zari, alikuwa anawachamba kina Hamisa na Tanasha. Mwambieni, mwambieni mali yake ishaliwa. Wasa kwamba kiru na bado picha linaanza, yani ndo kwanza linatoa introduction ya majina. Kinachofuata ni kilio na kufa kabisa. Wasema atakuwa chizi na hivi bila kiki ya Diamond hatoboi, lazima atafyata tu. If I separate with the person, basi Zuchu ndo mtu pekee anayepitia hali ngumu kwa sasa. Wasema na hata kubali kudhalilika ili atrend, sio kwa kukataliwa kule jamani. Wasema kwamba kakataliwa kwenye National TV, yani maskini wa Mungu kakataliwa kabisa, mbele ya media, maskini inauma kwelikweli. Mapenzi haya ni hatari. Wasema yani ni aibu, ni aibu na nusu. Wasema kwamba eti linawachoma maskini Zuhura, litawachoma sana, kiko wapi mara litawauma. Sasa kashaachwa na yeye ndo anaumia. Eti jimbo limechukuliwa kanipendea kifua, kiko wapi jamani? I wonder if it is true because if she really did it. Kwa kweli mambo ni mengi, muda unakuwa ni mchache. Hata hatujasubiri sana, mtasubiri sana. Kiko wapi sasa dada yangu, umeachwa. Wasema nasikia alivunja vunja kila kitu huko. Wasema na bado tu, yani nasikia alipasua vitu vingi mle ndani na kitovu chake kama jicho la Mchina.
Wanasema kwamba niko mahali nimefungua na cheka, watu wanajua ni chizi. Wasema fire on the mountain. Wasema kama trouble in paradise. Wasema nasikia na mimba eti ni kweli. Mwanaume ana watoto pia, utajionyesha bwege kweli kweli. Yaani ungetulia, ungeacha ujinga. Yaani namhurumia tu kelea yake, mapenzi hapewi bosi. When wasichana mtajifunza hii mambo. Bosi hataki kutembea na wewe kwa sababu mkija kuachana ndio yanatokea mabaraa kama haya. Katuchamba sana Diamond haendi popote wala hamtaki mtu mwingine. Sasa kiko wapi maskini wa Mungu, kashaachwa na hana pa kwenda tena. Wasema leta story vizuri bwana, hata DM jamani. Wasema mwache apambane na hali yake, aliyataka mwenyewe, walimuonya sana hakusikia. Wasema her body has a black spot, I wonder how they appear without filter. Wasema kwa hiyo naye anatuonyesha kitovu chake kama Zari, maskini mpaka namuonea huruma, aliyataka mwenyewe na sasa hivi mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa upande wake. Apambane na hali yake tu na bado leta story yote jamani. Wasema kwani alikula maharage ya shibe? Mbona kitumbo na sio vizuri kwa kweli kuwa hivyo. Ila huu mwaka anapitia magumu kweli kweli huyu binti. Tumuombee tu kwa Mungu. Amekutana na mwanaume ambaye ni hatari. Diamond ataendelea kuwadhalilisha wanawake na kuwatumia anavyotaka yeye, na mwisho wa siku ni kuwaacha tu. Ila anachokifanya Diamond anakosea sana, maana kuna wengine wanampenda for real. Huyu binti alikuwa amempenda jamani, ila sasa ndo hivyo, hajapata mwanaume ambaye ni sahihi. Zuchu mimi nampenda sana, nampenda kwelikweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni kufuru, mambo ni hatari kubwa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu hapa kwa Team Zari baada ya kuposti picha ya mwanadada Zuchu, wakianza kumcheka kwamba tulikwambia lakini hukutaka kusikia. This time yamekukuta, utabidi uanze kukumbuka yale yote ambayo tulikuwa tunakwambia Zuchu, kuwa makini na Diamond, huyo sio mwanaume wa kujivunia wala kuwa proud naye, kwa sababu wewe huendani kabisa na drama za Diamond. Wewe ni mstaarabu, lakini yule mwanaume ni mtu wa kiki sana, atakuumiza na atakuacha soremba. Kuwa makini sana, jitahidi, jitahidi mno, utakuja kupoteana ise. Kuwa makini yasije kukuta yaliwakuta wanawake wengine wote ambao wamepita kwa mikono ya Diamond Platnumz, kina Tanasha, Hamisa, Zari, kina Wema na wengine wengi ambao si wengine hata wakutajwa. Kwa hiyo akamwambia uwe makini, atakuja kufanyia visa vya ajabu mwanaume.